Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Faida za kilimo kwanza ziko kubwa sana. Lakini kama unavyofahamu, taifa hili tunategemea kilimo kwa chakula zaidi ya 100%. Lakini pia tunategemea malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo, lakini hasa pamoja na ajira. Kwa hiyo faida ya kilimo cha umwagiliaji kwanza ni uhakika wa kivuno. Yaani mtu kwamba akilima ana uhakika wa kuvuna kwa sababu kilimo kinahitaji maji. Sasa kilimo cha umwagiliaji inatoa uhakika wa upatikanaji wa maji kwa wakulima wetu. Lakini la pili, wakulima hawa wanakuwa wanafanya kazi mwaka mzima, wanavuna zaidi ya mara mbili. Kwa maana nyingine ni nini? Kwamba kama alivyosema mama huyu mwenyewe ambao ni familia ya Chief Kingalo, kwamba wamelima ule mvuno wa kwanza ambao ule mvuno wa jumla ambao unategemea mvua walishapeleka nyumbani. Hii wamelima kilimo tunakiita kilimo cha kiangazi kwa kutegemea kilimo cha umwagiliaji, tena umwagiliaji wa asili kama ulivyoona hapa. Hakuna hata miundombinu ya kisasa ya umwagiliaji. Wametumia tu miundombinu ya asili, lakini hali ya mpunga kama ulivyoona. Kwa hiyo faida kwanza inaongeza kipato kwa wakulima, wanalima zaidi ya mara mbili, kwa hiyo kipato chao kinaongezeka zaidi. Lakini pili, kama taifa tunaongeza upatikanaji wa chakula katika nchi. Tunakuwa tunahakikisha usalama wa chakula katika nchi kwa sababu kivuno kinaendelea kuongezeka na kwa zaidi ya mara moja kwa mwaka. Lakini tatu pia ni katika suala hili la umwagiliaji, yani kilimo hicho kama nilivyosema mwanzoni kinatoa picha nzuri kwa ajili ya uhakika wa mvua, sasa maji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wote, hasa wale wenye mashamba ambayo ya mabondeni, tuangalie namna yoyote ya kuhifadhi maji katika mabonde yetu ili tuweze kulima kilimo hichi cha umwagiliaji cha kiasili. Na nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana chifu wetu wa Waluguru, Chifu Kingalo, ambaye ameweza kuonyesha kwa mfano kwa kuitikia mwito wa serikali unaoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli pale aliposema kila mtu afanye kazi, kwa maana ya kauli mbiu yake ya kusema hapa kazi tu, kwamba kila mtu afanye kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na chifu huyo wa Waluguru, chifu wetu Chifu Kingalo, ameonyesha na kumuunga Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Umeona hapa analima zaidi ya mara mbili kwenye shamba hili kwa mwaka, na ameonyesha kwa mfano, na mfano huu ili wananchi wote waliokuwa karibu hapa Kinole na sehemu zingine wanakuja kuchukua elimu kupeleka kwenye mashamba yao. Na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kila sehemu zile ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Tutaendelea kuwekeza, kuweka miundombinu ya kisasa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, kama kule tunavyofanya Kiloka, kama kule Tulokongwa, kama kule Mbalangwe, kama hapo kwenye kijiji cha Kibwaya, na sasa hivi tunaanza kufanya mipango, kufanya tathmini kule kwenye bonde.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 078752.
672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.